Hii ni moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya magereza na tunasikika na kuonekana kutokea Arusha, Tanzania, mji ambao upo kaskazini mwa nchi hii ya Tanzania. Kumechangamka kweli kweli, ama unaweza ukasema kumenoga kweli kweli. Maelfu ya watu wako katika viwanja hivi tayari kabisa kusherehekea na kushuhudia tamasha hili la Land Rover ambalo litafanyika kuanzia leo tarehe 12 hadi tarehe 14. Sisi ni Wasafi Media na mimi naitwa Kelvin Rafael Zungu. Tupo hapa kuhakikisha hupitwi na lolote. Kazi yetu ni moja tu, kukutembeza sehemu mbalimbali huku ili ufeel ile experience, upate ule uzoefu. Tunakuchukua hapo ulipo na kukusafirisha mpaka hapa Arusha kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali. Sasa hapa uwanjani kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea. Kuna nyama choma, kuna michezo ya watoto, kuna games, lakini kubwa zaidi kuna magari haya aina ya Land Rover series tofauti tofauti, series 1, series 2 mpaka series 3. Kwa hiyo hivi sasa na kuchukua moja kwa moja tukashuhudie baadhi ya mambo ambayo yapo, lakini pia tuzungumze na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamefika na kujitokeza hapa. Unapofika katika viwanja hivi vya magereza, hili ndo lango ambalo la kuingia, na ukiingia katika lango hili, mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kulia, kwangu mimi ni kushoto, unaweza sasa ukakutana na magari mbalimbali. Haya magari nikwambie, yana historia kubwa sana na yana historia ndefu sana hapa kwetu nchini Tanzania. Kwa hapa Arusha yalianza kutumika katika utalii, lakini pia haya magari yametumika katika harakati za kupigania uhuru wa nchi. Unazungumzia miaka ya 70 ambapo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwasili hapa katika mji huu na gari aina ya Rover. Ni magari ya kizazi kipi? Yamekaa vipi? Sisi tunataka twende tuzungumze na wahusika. Justina, nipe mchongo huu. Hii ni Rover ya aina gani? Si unahusika nayo?
Ndio.
Ehe, basi mimi nataka tuichambue na tuielezee hii wakati tukiwa tunaangalia kamera pale, uko live pale kutokea Wasafi TV. Hii ni series gani?
Hii ni Defender 300.
Okay. Na watu wengi wamezoea ni magari ya kiume, lakini hapa tunakutana na mwanadada. Tupe siri ya mafanikio au ya urembo.
Hapana, siku hizi kila mtu tu anaweza kufanya chochote, na mimi napenda Land Rover, napenda kuendesha Land Rover. Yaani napenda Land Rover tu in short, yeah.
Umeanza kuendesha ama kutumia Land Rover mwaka gani?
Na kama miaka 6. Fundi.
Wewe ni fundi pia.
Yeah.
Kwa hapa kinachoendelea hapa ni kitu gani hasa, wakati kameraman wetu akaendelea kutuonyesha nini ambacho kinaendelea hapa?
Sasa hivi hapa anafungua kipampu cha power steering ambacho tumekiona ni kibovu.
Okay.
Tumeendesha kufika hapa tukaona kipampu hakifanyi kazi vizuri. Tumeamua kukifungua tubadilishe kingine. Na bado tutaendelea na kufungua tubadilishe tairi huko hivi. Ndio.
Hivi ulaji wa mafuta wa Rover ndinga kama hii upoje? Wa wastani, inanyonya sana ama kawaida tu?
Kawaida tu.
Kama lita 10 unaweza kwenda nazo kilomita ngapi?
Lita 10 naweza nikatoka nao hapa Arusha mpaka Moshi.
Arusha mpaka Moshi vizuri.
Ndio.
Okay, unategemea nini sasa kwenye hii Land Rover Festival? Gari hili hapa tunasubiri msafara uwasili katika viwanja hivi vya magereza. Kipi kikubwa ambacho unakitarajia hapa wewe pia kama mwanamama ambaye unaipenda sana Land Rover?
Matarajio yangu ni nataka nitoke hapa nilipo niweze kusogea mbele zaidi. Ndio.
Okay. Basi na kwa wanamama wengine ama wanawake wengine, wao wameiona fursa kwa hapa na wenyewe ulikuwa na lipi la kuambia?
Na washauri tu waweze kufanya, wasiogope hivi labda kazi ya wanaume, sio inakuaje, kazi yote mwanamke anaweza kufanya. Ndio.
Hii ni moja kwa moja kutoka magereza, tunapiga story. Oh mwanangu, lapona saa ngapi?
Baba, baada ya nusu saa ili unalikuta limenguruma.
Wewe umeanza kupambana nalo muda gani?
Kuanzia sasa hivi hapa natoa kipampu.
Kwa baada ya nusu saa mama anaingia barabarani.
Mama anaingia barabarani.
Hiyo kipampu ndio hichi huku.
Hichi hapa chini.
Ah, sawa sawa. Bana, hii imeharibika kipampu inaekwa sawa. Okay, hivi ukichukua hii, ukichukua na hii, thamani yake inaweza kuwa kiasi gani? Kwa haraka haraka.
Thamani kama
Thamani yani kwa maana ya kwamba kilikuta hili dukani na hii bei yake inaweza kuwa kiasi gani ukichanganya yote?
ni thamani hii hapa. Defender hii hapa ndio ina thamani kuliko hii hapa.
Kama kiasi gani?
Hii hapa inaweza kaenda mpaka 50.
Unasikia mambo hayo? Yani hii gari ambayo unaitazama hapa ina thamani kuliko hii, na kwa mujibu wa madam wanasema hii inaweza ikauzwa mpaka shilingi milioni 50.
Hello.
Can you speak in Swahili or English?
Ndio, kidogo.
You speak in Swahili kidogo kidogo. What do you feel about Land Rover Festival in Arusha?
It's nice, except for the animals in cage.
Okay, do you see the animal here?
Yes, I've seen them.
Which animal?
I've seen a lion. I've seen hyenas, which they are very stressed. I've seen a baboon. I've seen a tortoise, some birds. Yeah, it's very sad for that.
Okay.
But yeah, apart from that, the cars, that's very beautiful. And yeah, I'm looking forward to see the 1,000 cars arriving.
Yeah, yes. What do you feel about Land Rover? It is a car.
Best car.
Why is the best car?
I think it's very strong. It goes everywhere. It's nice to go in the bush. It's pretty. Yeah.
It's nice to go the bush, especially in Africa Road.
Yes.
Okay, thank you, madam. What's your name?
Thank you, Cecile.
From which country?
I'm French.
French. Comment ça va?
Ça va, ça va.
Anatoka Ufaransa. Tumezungumza naye hapa akizungumza mambo mbalimbali, akisema ya kwamba anapenda Rover kwa sababu ni gari imara ukilinganisha na magari mengine. Njoo Diesel, bado tuko tukiwa tunajaribu kukuonyesha mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Nakutana na washikaji bana, vipi? Salama kabisa. Tuko live kutokea Wasafi TV. Tupige story kidogo. Hii ngoma inaonekana ya kitambo. Fundi nani anayeshughulika nayo? Njoo tuzungumze bana Mbongo. Njoo tuzungumze Mbongo, kamera yetu ile pale. Mbongo, jina lako kamili nani?
Naitwa Rajabu Ismail Rajabu.
Bwana Rajabu.
Yeah.
Hii ngoma inaonekana ya kitambo.
Ya kitambo sana.
Mwaka gani?
Mwaka 1995.
Hii ni series gani?
C110.
110.
Yeah.
Okay, mmefungua bonnet na nini kinaendelea hapa tuweze kufahamu?
Hapa hivi kwa naendelea na masuala ya engine.
Aha, engine imeleta shida.
Hapana.
Ni mnaifanyaje?
Kwa tuna modify
Aha, kumodify ili iweje? Hebu tuelezee kitaalamu zaidi. Kwani mnaimodify?
speed zaidi.
Mnaongeza speed humo?
Yeah.
Hiyo inakimbia zaidi.
Hiyo nakimbia zaidi.
Kwa nini watu wanasema Rover ni moja kati ya gari imara sana?
Rover ni gari moja matata sana kwa sababu kwenye rough road au kwenye tope ni gari moja nzuri sana. Kutofautisha na Land Cruiser. Land Cruiser turbo yake haina turbo cha kwanza, cha pili Land Cruiser kwenye foil yake ni ndogo sana kuliko hii ni ngoma kubwa sana kwenye foil.
Okay. Ya, hii ngoma.
Ndio tukisifia kitu cha kwanza cha Land Rover.
Okay.
Yeah.
Sasa tukaona okay, nadhani nafasi imebana hapa. Kwa hiyo hii maana yake kwa jinsi ilivyo inaweza kaenda mpaka miaka mingapi mbele? Ikiwa nzima hivi.
Kwa miaka 10 mbele.
Huu mwaka 2024 kuna uhakika kutumia gari hili mpaka mwaka 2034.
Yeah, una uhakika zaidi.
Arusha tu Mwanza unatoboa humu?
Unatoboa.
Lakini naambiwa gari hizi za zamani lazima zote ziwe manual, hakuna automatic.
Automatic zipo sasa hivi zimekuja automatic.
Hizi series za hizi kizazi cha nani? Okay. Sasa kwa wewe kama fundi.
Toka amechukua Land Rover, toka amechukua Mwindi. Sasa hivi ameweka manual.
Okay.
Yeah, na kuna
Wewe unapenda Rover ikiwa automatic au manual?
napenda ikiwa manual.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nishazoea kuvunja gia. Ile mimi sijazoea kuweka mguu.
Jamaa anasema anapenda zaidi ikiwa manual kwa sababu haina noma mwanangu. Wacha tupige story pia na washikaji hapa. Tumeona kuna shughuli ambayo inaendelea. Ni shughuli gani? Inahusiana na nini? Wanafanya nini? Wagundue nini? Majibu yote yatatupa hapa. Naona mkemia akiwa anaendelea kuchanganya. Habari madam?
Salama, habari.
Safi, mimi naitwa Zungu. Unaitwa nani?
Naitwa Linda Robert.
Unaweza kutuambia kabla sijazungumza na fundi nini ambacho kinaendelea hapa? Tuko live kupitia Wasafi TV.
Okay, hii ni engine ya Land Rover ni 300.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni nini?
Hapa hii engine ni nzima na tunaweza kuiwasha pia mkaiona.
Oh.
Inafanya kazi.
Bana, katika vitu ambavyo wanasema wanaweza wakawasha hii injini na tukaiona. Sasa mimi kama Tomaso, hebu washa. Fundi, mambo yanafanya yanaenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Kwa hiyo hapa kinachofanyika kitaalamu
Hapa tunawasha ili kuweza kuonesha kazi tunazozifanya.
hii nini ambayo inaonekana?
Hiyo ni diesel.
Hii ni diesel kawaida.
Hiyo ni diesel kawaida.
Unatazama sasa hapa kama ambavyo waliahidi wameiwasha moja kwa moja. Kwa hiyo hapa sasa unaweza kutuambia inavyozunguka hivi, hebu tusimulie kidogo inafanyaje kazi?
Hapo ndo tumeshawasha, lakini hapa tujaweka rejeta, kwa hiyo haiwezi kukaa silence muda mrefu kwa sababu itapata moto. Kwa hiyo tumeweka kwa ajili ya kuonesha namna inavyowaka.
Na injini ikiharibika ya Rover inachukua muda gani kutengeneza? Au
Inategemea na vifaa, lakini nadhani kwa mfano hii Tumeifunga jana kuanzia saa 9 jioni mpaka saa 3 usiku ilikuwa tayari, ndio vitu tumewasha.
Hii series gani mzee wangu?
Series gani? Sisi Land Rover.
Okay. Kinachoendelea hapa ni nini?
Hapa kinachoendelea hapa ni kuandaa bodi irudi mpya.
Hii ngoma inachukua muda gani? Maana mmeifumua kweli kweli.
Amna, hii hapa inategemea hapa inachukua ndani ya mwezi.
Ndani ya mwezi inakuwa ipo tayari.
Inakuwa tayari.
Na hapo inapiga misele ama inaweza kwenda sehemu yoyote Tanzania.
Yaani hapa yani kila sehemu naenda mpaka nje ya nchi naenda.
Hiyo tatizo lake kubwa ilikuwa ni rangi tu ama kulikuwa kuna matatizo mengine?
Tatizo lake hili hapo ilikuwa limeozaoza, tumelichoma. Hapa narudishwa lirudi kwenye hali yake ya kawaida.
Na matengenezo mimi na moja naionaga shambani pale ilikuwa limeharibika hivi mpaka lisimame inaweza kachukua kama kiasi gani? Kwa haraka haraka. Kuna moja shambani pale nalionaga nalo. Inaweza kachukua kiasi gani?
Sasa hivi kwa haraka haraka ili kuchukua hapo hivi hata nategemea sasa una ukubwa gani. Kama ni ile la kwangu ile jinsi ilivyo hapa. Ile hapa inaweza kufika hata milioni kama 25 hivi.
Milioni 25 kwa matengenezo ya Land Rover. Dukani hili linapatikana parefu sana. Kama matengenezo tu 25 ikiwa jipya kama ngapi hivi?
Jipya nategemea sasa hapa kwa.
Amna, tuzungumzia hii ngoma hii.
Tuzungumze hii hapa ikiwa mpya hii. Hii mpya hii kwa bei yake hiyo itakuwa uongo kwa nanilea hapa. Sasa sijakadiria vizuri.
Zaidi ya milioni 50 inaweza ifika
Hapo mimi nakisia inaweza kafika mpaka hata 60.
hadi 60.
Maana sasa hivi zina thamani sana.
Aha. Ni kwa nini sasa hivi zimepanda thamani sana?
Kwa sasa hivi kwa kama kivutio sasa hivi. Maana sasa hivi kila mtu yani Land Rover sasa hivi mtu akiona sasa hivi anaishangaa kwanza.
Lazima ya.
Hata gari yoyote hivi. Land Rover tu ikitokea tu wabaki watoto na wabaki wanaishangaa wanaiangalia.
Noma sana mwanangu, asante, nikuache uendelee na shughuli. Au vipi? Yes, mimi naitwa Zungu, wako nani?
Mimi naitwa Motorland Garage.
Okay. Tuzungumze kuhusu Land Rover. Zinaonekana ni gari ambazo sasa hivi ni za kivutio sana, watu wengi wanazipenda wakati kuna magari mengi tu ya kifahari. Kwa nini Land Rover sasa hivi zinaonekana kupanda thamani sana?
Land Rover imepanda thamani kwa sababu ni gari ambayo inatengenezeka, haichakai. Kwa mfano gari hii hapa ukiangalia ni ya mwaka 85.
85. Hii hapa diesel ya 85.
Tunarudisha kuwa mpya hiyo gari hapo. Hii inayofuata hapo hiyo ni ya 90, hiyo ya 95. Hiyo ni ya 95. Na hiyo pia unavyoona inarudi kwenye upya. Tofauti na magari mengine hauwezi kuiripea ikarudi. Kwa hiyo yenyewe inatengenezeka na spare zake zinapatikana kiurahisi. Na pia ni gari ngumu ambayo inatumika kwenye off-road na nani hii.
Okay. Na mbali na kwamba inatengenezeka, ndo sifa pekee ambayo watu wanafanya sasa hivi waipende na uimara, au kuna kingine cha zaidi? Vipi kuhusu kwenye kubeba mizigo?
Hii gari inabeba mzigo, inaweza ikabeba hata tani 1.5 bila shida hiyo ngoma.
Ngoma hii.
Na pia nadhani watu wanapenda zaidi hata economy kwa mafuta inakula kidogo sana.
Okay.
Alafu pia Land Rover ukisema watu wanasema 110. Ukiangalia hapa pana 110 ziko hii mtu akiitazama ilivyo anasema 110. Hii inaitwa 90.
E90. Okay.
Maana 90 ni chassis. Kwa hiyo Land Rover imegawanyika kwenye magrupu. Hata ukianza nasema series 1, series 2, ukisema 109 hiyo ni chassis. Kwa hiyo chassis ndio inatofautisha neno, jina ni Land Rover.
Lakini ile series 108.
Lakini ile type yake inabadilika, hiyo ni chassis. Ukisikia yoyote namba, hiyo namba unaipata ni chassis. Kwa hiyo ile pale ni 110. Sababu chassis yake ni 110. Hii ni 110. Hii hapa ni 90 ambayo chassis yake ni 90.
Aha. Sasa kati ya haya matatu lipi ambalo lina umri mrefu zaidi?
Lenye umri mrefu zaidi kwenye haya magari matatu, la kwanza ni hili.
Hili ndio gari ambalo lina umri mrefu zaidi.
Hilo zaidi.
Nimekuambia watu mbalimbali wanashiriki tamasha hili la Land Rover, na tumekutana pia na moja kati ya jamaa ambaye yeye ametokea jiji la Dar es Salaam. Amesafiri zaidi ya kilomita 400 hadi kaskazini mwa Tanzania. Ilikuwaje njiani mzee? Maana kuna gereji. Tupe experience kidogo.
Actually tumepambana sana na yote ni kwa sababu tuna passion na sisi sio wauzaji wa Land Rovers, lakini Land Rovers ni gari ambazo tunazitumia kwenye shughuli zetu.
Yes. Okay.
Sisi shughuli zetu mara nyingi ni za site, tunauza viwanja, tunafanya ujenzi, kwa shughuli zetu nyingi za site.
Gari fulani la shamba hivi.
Yani ni gari la shamba, yani uhakika wa kwenda na kurudi. Chuma hiki hapa.
Na hiki umedumu nacho kwa muda gani?
Hiki sasa hivi ni mwaka wa pili toka Perfect aanze kutumia vyuma kama hivi.
Thamani yake?
Samahani, hii chombo
Ndio.
anayemiliki anajua.
Chuma kingine hiki hapa. Kijaribu ukiangalia hichi kimefumuliwa kabisa na kuna mambo ya mtungi wa gesi na nini. Unaona bana eh? Bana fundi kwa wapi fundi mkuu? Unaweka karibu kabisa na engineer. Engineer, mambo vipi?
Salama.
Naitwa Zungu, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Dani.
Dani. Naona mmelifumua.
Tumelifumua.
Imekuwaje?
Ilitoka hii gari ilitoka Mwanza, ilikuwa iko katika hali hii, tunajaribu kuirudisha katika hali yake.
Na mlichokifanya hapa ni nini na nini? Ilikuwa la matatizo gani na nyinyi mnafanya nini na nini?
Ilikuja ikiwa imechoka, bati kama hizi zilikuwa zimeoza, tumebidi tukate tuweke bati zingine kwenye kifua, alafu tukapiga rangi kifua and then chassis tupiga rangi nyeusi, ndo tunaanza kufunga hizi mudguard, tunaisuka upya. Yaani kiujumla gari ilikuja mbovu, ina kelele kila mahali, inaingiza maji, inaingiza vumbi, na sisi tunajaribu kuweka raba kama hizo mpya, gari iwe ya kisasa zaidi.
Na kwa muda gani itakuwa tayari kuingia barabarani?
Hii itaweza kuchukua almost miezi 2 mpaka 3. Manake ina process nyingi. Yaani
Unafikiri sasa hivi mahitaji ya watu wanaopenda kutumia Land Rover yameongezeka sana?
idadi imeongezeka, especially hii ya festival imezidi kutuongezea hamasa, wateja wamezidi kuwa wengi. Tunafurahi kweli mkuu wa mkoa ametuletea hii festival.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru.
Unyama ni unyama, hebu tuzungumze. Moja kati ya wasanii kutokea A-Town ambao wamekuwa mstari wa mbele katika Land Rover Festival, huwezi kutaja na list yako itakuwa haijakamilika bila kumtaja Dipa Rato. Sasa Dipa, hii tumeipata wapi? Hii tumeipata wapi?
Hii ni old school. So unajua mambo ya old is gold.
Tugeukie pale kamera. Niambie, mtoto wa kike na Land Rover, gari fulani imekaa kikakamavu hivi, una feel vipi ukiwa na chuma kama hii?
Kwa kweli kwanza na feel vibe, lakini na feel strong, lakini pia na enjoy. Kuna raha ya kupangua gia na kuweka. Yaani ukiweka ukitoa, ukiweka ukitoa, kuna vibe yake moja nzuri sana.
Wewe
Lakini pia katika kukanyaga clutch, brake na mafuta kuna kitu kizuri sana, yani inakuonyesha jinsi gani umekakamaa, lakini pia attention ya kuendesha gari manual ni tofauti sana na ukiendesha automatic. Yeah.
kama artist wa Arusha, haya matamasha ambayo yanaendelea, kuna Land Rover Festival na mengine yatakuja, mnajisikiaje hiki ambacho kinaendelea katika mkoa huu?
Kwa kweli najisikia burudani, lakini pia nampongeza mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kwa kutuletea activities mbalimbali katika mkoa wetu wa Arusha, kwa sababu pia ni mkoa wa kitalii, lakini pia una watu wengi ambao wanahitaji burudani. Na sisi watu wa Arusha pia tunapenda vibe. Kama unaona leo watu wame pull up, watu ni wengi, watu wanapenda happy hour. Kwa hiyo hatuwezi kusubiria matamasha tu ya kuperform wasanii hivyo tu basi, tunahitaji vitu vingi tofauti tofauti, creativity tofauti tofauti, sababu watu wa Arusha wanapenda kuvibe sana sana sana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana katika mkoa wetu wa Arusha, and I'm very very proud kuwa Arusha, lakini pia kupull up watu wa Dar es Salaam wote wakaja Chuga leo tukasherekea wote.
Ile rekodi ambayo inawekwa ndivyo ambavyo imefika. Msafara huu umetokea katika eneo la King'ori na hivi sasa umewasili. Ni mamia ya Rover, unaweza ukaona vumbi, unaweza ukaona moshi, yote ambayo yanatokea ama yote ambayo yanaendelea hapa yanamaanisha Land Rover Festival imefana. Land Rover Festival imependeza na kunoga kweli kweli, na unaziona series tofauti tofauti kuanzia kizazi cha kwanza, lakini pia kizazi cha pili, lakini pia kizazi cha tatu. Tazama hiyo, wow, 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 hatari sana. Unaweza ukaona vibe hilo ambalo lipo hapa, na haya ni baadhi ya magari ambayo yalianza msafara wake katika eneo la King'ori, nje kidogo ya jiji la Arusha, lakini pia hata ambulance ambayo inatumika hapa, ama tunaweza tukasema lile gari la kubeba wagonjwa pia ni aina ya Land Rover. Ndicho ambacho kinafurahisha, yani sio kwamba tu ni magari aina ya Rover, lakini pia hata kinachofanyika kwa maana ya kwamba ambulance ile nayo ni gari aina ya Land Rover. Kwa hiyo ziko hapa za series tofauti tofauti na tayari wamekwisha kuanza kuingia katika viwanja hivi vya magereza na viko nje kidogo ya jiji hili la Arusha. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, unatazama Wasafi TV, tuko live kutoka Arusha, kaskazini mwa Tanzania, tukikuletea leo yanayojiri katika Land Rover Festival. Na hivi sasa magari yamekwisha kuanza kuingia katika viwanja hivi vya magereza, wakitokea basi katika eneo lile la King'ori. Msafara ulianza King'ori, mara baada ya hapo akaelekea kwenye mataa ya Philips kabla ya kuzunguka kwenye roundabout ya Impala, Clock Tower, baadaye Mnara wa Mwenge, then wakaingia Mianzini, Ngaramtoni bypass, alafu mara baada ya hapo ni kuitafuta roundabout ya kuingia katika viwanja hivi. Tazama gari hiyo, unaweza kusema haina bodi, ina kichwa wazi, lakini inafurahisha. Kila mtu anaingia kwa mbwembwe zake. Wow, wow, fantastic, inavutia. Arusha wanaita Mamilo, ipo juu ya gari la kifahari. Tazama wengine hao. Leo Arusha ni sherehe, Arusha ni full vibe, Arusha imeamua, Arusha imeitika. Wanasema kwamba Arusha ni njema, atakaye na aje. Ni magari ya aina tofauti tofauti ambayo yapo hapa kadri ambavyo unaona na kadri ambavyo unatazama, ni magari ambayo ni aina tofauti, lakini uzuri magari yote ni aina ya Land Rover, na haya ni machache tu ambayo yameanza kuingia hapa, lakini bado mengine yatazidi kuingia katika msafara huu ambao umeanzia maeneo ya King'ori na kufika mpaka maeneo haya. Tumezungumza pia na watu mbalimbali, wengine wakiwa ni mafundi gereji na wakituambia mambo jinsi yalivyo. Tazama mbwembwe hizo, nimekuambia hapa kila ambaye anaingia anaingia kwa staili yake ama anaingia kwa mtindo wake. Sasa unaweza ukaona mimoshi hiyo, mivumbi, lakini yote kwa yote ni sherehe ambayo inaendelea, ama unaweza ukasema Arusha ipo kwenye vibe ambalo pengine watu hawakuwahi kuliona ama kulishuhudia kabla. Na hii unaipata mubashara kutokea Wasafi TV, ambako kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha hupitwi na chochote. Tayari msafara umekwisha kuanza kuingia, na taratibu tuendelee kututazama kupitia chochote kile ambacho unakitazama. Unatumia kukitazama kuona Wasafi TV, utaona uhondo na utaona mambo mengi ambayo yanaendelea sambamba na kujiri. Hapa ni Kisongo Magereza Ground. Kwa nataka nikujuze kidogo historia ya magari haya aina ya Land Rover. Kwa nini wanasema ni magari magumu, lakini kwa nini watu wengi wanayapenda sana, kwa kusema kwamba yanaweza kubeba mizigo. Zumuni ilitengenezwa wakati ambao dunia ilikuwa ikishuhudia vita kadha wa kadha. Kwa hiyo hata zumuni la kutengeneza hili ni gari ambalo limetengenezwa kwa makusudi maalum, na ndio maana unaona Land Rover karibu zote ni ngumu kweli kweli. Ndicho ambacho unaweza ukakiona. Arusha kumeanza kuchangamka, na hapa Kisongo basi magari yameanza kuingia kwa haraka haraka. Nimehesabu zaidi ya magari 200 na nimeambiwa magari haya hayajafika hata robo. Na nikwambie, mbali na haya ambayo yanaendelea hapa katika viwanja hivi vya Kisongo, kuna mambo kadha wa kadha. Kuna wanyama wameletwa hapa kwa maana ya kwamba zoo watu wataenda kuwashuhudia, lakini pia mbali na hivyo kuna michezo ya watoto, kuna games pia na mambo mbalimbali. Sisi kazi yetu ni moja tu, kukutembeza na kukuonyesha yale mambo ambayo yanazidi kuendelea kutokea hapa katika viwanja hivi vya Kisongo hapa katika mkoa huu wa Arusha, moja kwa moja tukiwa tukiendelea kukupa yale ambayo yanajiri. Na watu ni wengi, unaweza kusema Arusha imeitika na Arusha imeamua, na unaweza ukashuhudia pia baadhi ya magari mengine. Haya sasa hayakwenda katika msafara lakini yamefika hapa katika maonyesho, na zote hizi ambazo unaziona ni series tofauti tofauti, lakini kwa haraka tu ama kwa makadirio ya haraka, series ya zamani zaidi unaweza kusema ni hii. Hii ni Mandolin. Sasa mimi si mtaalamu sana, sijui ni series 1, 2, 3 au ni kizazi cha ngapi, lakini ni gari ambayo ni ya zamani, kwa sababu hata ukiangalia namba unaona ni namba A, basi unaona kabisa shughuli ipo. Unaweza ukatazama, zote hizi ni Rover, zote hizi zinathibitisha, tupige story kidogo na kumaanisha utamaduni wa Rover. Mambo haya, jaribu kupiga piga story na watu mbalimbali, lakini wengine wanaona kama vipi. Basi sasa hivi tukupeleke kule ambapo gari zimeingia. Unaweza kuwa unajiuliza kwamba mpaka hivi sasa kuna magari mangapi? Nikwambie magari ambayo yameingia mpaka hivi sasa ni zaidi ya magari 500, kwa sababu ukiangalia kwa nyuma unaona kuna gari pale lina namba 500. Kwa hiyo idadi ya magari ambayo yameingia hapa ni zaidi ya 500 na rekodi tayari imeshavunjwa. Tunasubiri tu official statement kutoka Guinness, lakini nikwambie hapa yameingia zaidi ya magari 500 ndio ambayo yameingia mpaka hivi sasa. Watu wana vibe. Nimekwambia leo hapa Arusha ni starehe. Nimekwambia leo hapa Arusha. Sasa nimekwambia 500, lakini pia unaweza kuona kuna namba 600 na rekodi ya Ujerumani ilikuwa na 600 kidogo. Sasa unaweza ukaona kwamba mambo ni mazito. Sasa na hii ukiangalia unaona ni namba 654 na msafara wa Ujerumani ulikuwa na kama 618, 608. Kwa hiyo kwa kuona tu namba ya gari hii namba 654 utakuwa shahidi yangu kwamba Arusha inashikilia rekodi ya dunia ya kuwa na msafara mrefu zaidi duniani. Tupige story kidogo na madam hapa naye ambaye alikuwa kwenye msafara. Uko poa? Mambo yanaenda.
Poa, umeona mambo hayo?
Nimeona mambo. Umejisikiaje? Hebu nipe vibe. Njiani kulikuwaje?
Raha, tunaweza, tunaweza.
Nimeona namba yako ni 654.
Umehakikisha.
Rekodi umevunja rekodi.
Arusha tumevunja rekodi.
Ulikuwa na lipi sasa la kusema mara baada ya hili?
Pongeza Mheshimiwa Makonda na wapongeza wana Arusha, na imekuwa haki manake Arusha tunaendesha Land Rover. Kwa hiyo kutendeka hiki kitendo hapa Arusha tumefurahi sana.
Una enjoy nini wakati unaendesha Land Rover?
Una enjoy ile uhalisia, unakaa juu juu, unajua magari yako juu, hamna kuumwa mgongo, unaona view, visibility iko poa.
Sasa hapa ambacho tunakiona, rekodi ya Land Rover ilivunjwa Ujerumani, na ukitazama gari hili lina bendera ya Ujerumani. Wahusika wamefurahi, wanaenjoy. Hapana shaka watakubali kuzungumza na Wasafi Media. Habari?
Nzuri, habari?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Nimeona gari lenu hapa lina bendera ya Ujerumani na rekodi ilivunjwa Ujerumani. Hii inamaanisha nini?
So sisi tuna familia mbili, tuna familia Ujerumani na Tanzania, ndio maana tumewakilisha Ujerumani na Bayern.
Wow. Kwa nyinyi rekodi zote zilikuwa za kwenu.
Kabisa, yeah.
Niambie msafara ulivyokuwa njiani, umeenjoy nini?
Kwa mzuri sana, kitu cha pekee, kitu cha tofauti, so mambo ni moto.
Umependa nini zaidi njiani?
So nimependa kuona gari kama ya kwangu za zamani mwaka 1962, lakini zipo nyingine za zamani zaidi. Kwa hiyo tunajivunia sana, alitumia babu na mjukuu anatumia na watoto wetu wanatumia pia.
Unalitunzaje mpaka hivi sasa linaonekana kuwa bora hivi?
Service kwa wakati, na ni gari ambayo hatuuzi, haitokaa iuzwe.
Okay.
Ya, hata
Ulinunua mwenyewe ama alinunua mzee?
Nimenunua mwenyewe.
Lakini unategemea kwamba watoto watakuja Ndoto kwamba watoto
Watoto wangu. Kabisa, haitakaa iuzwe.
Wow.
Gari la historia la familia.
Ni gari la historia la familia, halitouzwa. Ndoto yake ni kuona watoto wake nao wakiendesha. Asante, nikutakie starehe njema.
Asante sana.
Wacha tupige story na moja kati ya wale ambao wanaendesha hapa. Wow, inapendeza sana. Habari madam?
Salama.
Sisi ni Wasafi TV, tuko live japo kidogo tu. Umejisikiaje?
Nimefurahi sana, excited kuona wana Land Rover wenzetu. Thank you. Na kuenjoy now. It was fun.
Okay, na njiani umependa nini zaidi njiani? Unaweza ukaenda, eh?
Msafara ulikuwa very interesting. Tulikuwa na Mheshimiwa Makonda, tunamwona anatuongoza vizuri pale. Yeah, na kuona magari ya version mbalimbali. Yeah.
Watu wanasema oh, Land Rover magari ya kiume, lakini unalipushi vizuri mwana mama. Siri ya mafanikio ni nini?
Ni la kiume, lakini kuna raha yake kuendesha hilo gari la kiume na kuona kama mwanamke umeweza.
Wow, nipe baadhi ya raha ambazo unazipata hapa sasa hivi wakati unaendesha.
Si unaona kama hivi linatisha nini?
Wow. Basi nikutakie kila la heri, shukrani sana.
Haya, poa.
Nimekuambia ni tamasha ambalo linashirikisha raia kutoka pia nchi mbalimbali. Hapa nipo na raia huyu anatoka kule ambapo rekodi ilivunjwa kwa maana ya kwamba Ujerumani. What do you feel in Land Rover Festival?
It's perfect. It's my second Land Rover festival. The first one was in Germany, where the record was, and now I come to Arusha to be part of this beautiful festival.
Yes. Wow. What the difference between the Germany Land Rover Festival and Arusha Land Rover Festival?
German or European Land Rover fans are the same like here in Africa. All are friendly, all beautiful people, a nice country here. Everything is perfect.
Now, Arusha going to break the German record.
Yeah.
What do you say about this?
I don't know. I don't know. I see the numbers on the cars, maybe 700 up to 800. I don't know.
In Germany, I think there were 600, 650.
Yes.
Yeah.
So now Arusha is number one and Germany number two.
Okay, and Germany is number 2, and I am part of number 1.
And number two.
Yeah.
Okay, all the best. Thank you.
Yeah, thank you also. Asante sana.
Wow. Alikuwepo kwenye mashindano ya kwanza ya Ujerumani na pia yuko hapa kwenye mashindano ya Tanzania. Anajivunia kuvunja rekodi zote mbili, akivunja rekodi ya kwanza Ujerumani na sasa hivi ya pili Tanzania. Thank you my friend, all the best. Okay, ndiyo ambayo yanaendelea hapa kutokea Arusha, Tanzania, katika viwanja hivi vya Kisongo.
Samia, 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 Samia. Eh bana, pongezi kwa Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais kwa kumwamini Mheshimiwa Paul Makonda, na leo hii hapa hivi anawakilisha Tanzania kimataifa. Baba, yani saa 3 haijafika Mjerumani ameshapigwa.
Hatari sana.
Yaani pale babangu ala.
Ujerumani yupo chali.
Yule anatuheshimu. Yule sasa hivi duniani atawaambia wenzake hii historia kuivunja ni zaidi ya miaka 10. Na ninamwomba mheshimiwa, umeelewa? Kwa sababu kama hivi tumeshaanzisha vita juu ya viberiti. Hatutaki viberiti kabisa. Umeelewa? Tungependa tuvunje rekodi kila mwaka. Kila mwaka tuvunje tu. Watu wakubwa nyinyi mjenjoy. Tumeenjoy sana, connection kubwa, tumepata vitu vingi, tumefanya utalii na bado hatujaenda mbugani hiyo kesho. Kwa hiyo pongezi kwa Mheshimiwa Paul Makonda, pongezi kwa kamati nzima ya Land Rover Festival. Mjerumani chali si chali.
Yes, heavyweight on the mic hivi sasa nikimpokea kijiti Kevin Raphael maarufu kama Zungu, na bado tunaendelea kuzitazama ama kuzikagua Land Rover moja baada ya nyingine. Bwana, tumekutana na Land Rover amazing kweli kweli, unaweza ukaiita nyumba, ina vitu ambavyo vinaweza kukufanya uishi ama ukae mahala popote pale kama utaamua kupaki na kupumzika. Mambo vipi?
Mambo vipoa kabisa mkaka.
Uko vizuri?
Nakushukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Kwa majina?
Naitwa Dr. Ibrahim Chenza.
Ndio.
Yeah.
Dr. Ibrahim Chenza, kuna kitu cha tofauti tumeona kwenye Land Rover yako hapa. Unaweza kuigeuza kama nyumba. Ilikuwaje, concept ulipata wapi mpaka ukaamua kufikia kama hapa?
Mimi ni mdau wa kupita mitandaoni na angaliaga mara nyingi watu wanaoishi. Unajua kuna watu wanaishi maisha fulani amazing. Watu wa camp hawaishi, mara nyingi wanatembea sites mbalimbali, mbuga za wanyama. Sasa vile vitu napenda sana kwa sababu mara nyingi naviona kwa wazungu. Nikasema haiwezekani waishi wao tu, hata mimi naweza nikafanya nini? Nikaishi. Kwa hiyo ikawa inanijia kichwani, ikawa inanitesa. Kwa hiyo ninapotafuta pesa mimi ikawa inanipatia kwamba lazima nihakikishe nimefanya juu chini, nimepata kitu kama hiki. Kwa hiyo concept nilipata kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, na wazungu mara nyingi wanapenda vitu kama hivi vya camping na nini. Kwa hiyo nikaona ngoja na mimi ninunue. Kwa hiyo nikaanza kujichanga. Hii gari nilipata TASAF mwaka jana, nikaibadilisha, nikaimodify mpaka ikafikia kuwa hapa ilipo.
Ni Land Rover gani? Puma hii ama umeidify?
Hii ni Puma, hii ni Puma. Puma kabisa nilinunua, hii ni Puma mwaka 2015. Yes, kwa hiyo nikaimodify vizuri, kuitengeneza, kuipatia rangi amazing, kunyanyua juu, ukaona kako juu, kuweka rim kali ndani, interior nikafanya interior moja amazing sana ambayo mimi mwenyewe binafsi inani inspire. Nikiangalia na feel, alafu nikiangalia wengine naona kabisa nimeitendea.
Bado hawajafika.
Bado hizi level watapambana sana, wana kazi kubwa ya kufanya.
Sawa, tusogeze kwenye maeneo ama eneo moja moja ambalo ni amazing ili tupate kufahamu kiundani. Hizi ni kama taa hizi.
Hii usiku huwa inawaka. Hizi ni lights ambazo ni LED ambayo kuna umeme wake. Nina power supply ile pale ambayo hii hapa inakupatia umeme wa DC pamoja na AC. Kwa hiyo ni kama ni power bank ambao unaweza ukaichaji kwa kutumia sola. Ile pale nyuma ni sola ile ambayo ile pale inaichaji sasa, kwa sababu sio lazima ufike sehemu uanze kutafuta umeme uko wapi. Hii ukiwa camp huko hakuna umeme, kwa hiyo kama pale unaona naipatia internet kwenye pale na washa ile niko internet.
Charge.
Yes. Kwa hiyo hapa niko naendelea kuichaji, simu inakuwa na charge muda wote ili niweze kuingia mtandaoni. Kwa hiyo ile pale usiku nikisha iplug vizuri napata kila kitu. Hapa nina jiko ambalo hili jiko liko complete. Nataka nikufungulie, nitakufungulia nikuonyeshe. Hautaamini. Kuna kila kitu ndani. Inabidi sana nilishushe ili niweze kulifungua. Lina kila kitu ndani. Hapa kuna toilet ambayo hii ni mobile toilet huwa unatembea nayo. Kuna tent lake na yenyewe ambayo ukikunjua unaweka unapata toilet kila kitu. Unaona mtungi wa gesi huu hapa kwa sababu kuna jiko, kuna ngazi kwa ajili ya kupandia juu. Humu niko full kila kitu, nina fridge iko pale kwa ajili ya nyumba ya juu.
Ngazi kupandia juu kwa ajili ya kwamba unalala kabisa juu.
Nalala juu, unalalaje chini? Hiyo unalala juu. Nitakufungulia ili ngoze kuonyesha huko juu mambo yanaenda vipi. Kwa hiyo kimsingi hapa maisha yangu hayahitaji chochote kile zaidi ya mimi kuishi. Humu ndani nina kila kitu. Kwa hiyo hapa nimesafiri, niko full, sihitaji hoteli, sihitaji chochote. Mimi nahitaji tu kuishi na kuendelea kupumzika katika festival hii.
Uliposikia kuna kuoga
Yaani tayari kuna kila kitu. Kwenye tenti hapo ukishafungua, achana nayo toilet, kuna tenti lake ambapo ukifungua kila kitu.
toilet,
Mpaka maji ya shower yale ya bomba mvua ile, napata kila kitu yeye.
uliposikia uwepo wa Land Rover Festival 2024, Ulipata hisia gani baada ya kuwa nayo ushawekeza kwa namna hii?
Cha kwanza mimi ni muuza sura. Hapa nikasema hii ni sehemu yangu ya kwenda kuuza sura. Hapa mimi nauza lifestyle, naonyesha kwamba haya mambo yanawezekana. Unajua watu wengi wanakata tamaa kwenye maisha wakihisi kwamba vitu vizuri vinafanyiwa na watu fulani ambao ni wazungu nje. Mimi naamini uzungu sio rangi ya ngozi, uzungu ni itikadi iliyomo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo chochote ambacho unaamini unaweza ukakifanya, unaweza ukakifanya. Kwa hiyo mimi nilipoona festival hii, kwanza nilikuwa Marekani. Nikaondoka nikasema haiwezekani, lazima nije. Nikabadilisha mpaka tiketi, nimeingia juzi asubuhi tayari nikaanza safari ya kufanya nini? Ya kuja Arusha. Nikasema lazima nije nishiriki kwa sababu nisiposhiriki watu wengi hawatajua kama hivi vitu vinawezekana, watafikiri kwamba hivi vitu wanafanya baadhi ya watu, kumbe kila mtu anaweza akafanya. Wewe mtu ambaye unaangalia, katafute gari yoyote, chukua, anza kuitengeneza, ipe project ya muda mfupi mfupi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Finally utapata kile kitu ambacho kipo, ambacho utafeel. Kwa hiyo mimi binafsi hii gari si tu kwa sababu ya gari, mimi kwangu hii ni feeling ambayo inanishika kweli kweli, nikiiona mimi mwenyewe nakuwa inspired. Kwa hiyo kama mimi niko inspired, naamini na wengine wanakuwa inspired, lakini kubwa ni kuwafanya kwamba inawezekana.
Maisha.
Land Rover ni gari ya hisia, wenye hisia ndio wanaweza wakaelewa. Kama hujai kuwa nayo huwezi elewa.
Dr. Asante sana.
Asante sana kushukuru.
Lakini tunaye mheshimiwa hapa kutoka Kenya, Nairobi City. Karibu sana Tanzania.
Nashukuru, mimi si mheshimiwa. Mimi ni mtetezi wa wanyonge. Mimi ni mtetezi wa wanyonge kule Kenya.
Wakikufahamu kama
Mimi wananiita Brian Weke.
tokea kaunti gani?
Sisi kaunti ya Nairobi, mali ngome ya siasa katika nchi yetu.
Umekuja kwa mapumziko kidogo kutazama mambo ya hapa na pale kupitia Land Rover Festival, sio?
Ndo tumekuja kuona ni nini Watanzania wako nayo, na tumeshukuru sana, tumefurahia. Tumeona ya kwamba kuna Land Rover nyingi sana Defender katika nchi yetu, katika nchi yenu Tanzania. Na sisi kama Wakenya pia tutaomba labda siku zijazo tuige, tuone tutapata Land Rover ngapi Defender. Na nimeona pia tuko Wakenya tuko wengi ambao tumekuja. Niliangalia pale kwa boda tulikuwa magari sio chini ya 40 ambao walivuka wakakuja hii pande. Marafiki wetu kama akina Churchill, wale wa Churchill Live wako huku.
Lakini umeonaje tamasha kiujumla?
Iko safi. Utaratibu umepangwa vizuri. Watanzania wametushangilia vizuri kule kwa barabara. Na nimeona pia utaratibu ambao umewekwa ni nzuri sana, na ni kitu ambayo sisi kama Wakenya lazima tukiige.
Katika msimu wa 2024 wa Land Rover Festival kumekuwepo pia na wanyama aina mbalimbali ambao wanapatikana katika eneo hili. Utashuhudia kuna chui hapa, lakini pia yupo mnyama mkali simba, pia wanapatikana chatu ambao wameletwa hapa kwa ajili ya watu kupata kushuhudia wanyama hao. Lakini pia wapo ngedere ama unaweza kuita tumbili, na wapo ndege ambao ni adimu kweli kweli kuwaona katika mazingira ya kawaida, wanapatikana hapa. Kuna nungunungu hapa, lakini pia yupo kobe ambaye anasadikika ana zaidi ya miaka 150 katika maisha yake. Kwa hiyo ni utalii ndani ya Land Rover Festival ni kitu ambacho kinavutia kweli, mbali ya kutazama magari, lakini pia unashuhudia wanyama, kwa sababu uko Arusha kwenye jiji ambalo lina mbuga ndani yake. Kwa hivyo unashuhudia, unakata kiu yako katika namna mbili tofauti. Unaona Land Rover Festival, lakini kuna wanyama ambao wamekusanywa hapa kwa ajili ya kuleta ule msisimko wa Land Rover Festival, ukisisimua utalii wa jiji la Arusha. Mtazamaji wa Wasafi Media, asante sana kwa kutufuatilia katika Land Rover Festival. Mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, lakini mtangulizi wangu alikuwa Kevin Raphael Zungu, alikuwa hapa akikupitisha katika maeneo mbalimbali ukitazama Land Rovers na historia zake, wamiliki na vyanzo, imeingiaje nchini, ilikuwaje, vitu vyote hivyo ambavyo vimekusanywa hapa. Nyuma ya kamera ni Said Diesel, lakini kiongozi wetu ni Bosnasa.